Baada ya hapo?
Then tukakutana siku moja na jaji wa vioja mahakamani kwa corridors za KBC.
Mhm.
Akaniangalia akaniambia, "Wewe si wewe ndo nilikuona kwa redio?"
Mhm.
Nikamwambia eh.
Mhm.
Akaniambia, "Eh, nataka kuja ujaribu kitu."
Mhm.
So I think ndo alienda kakaa chini na mama Kayai, akamwambia hapa kuna talent ya msichana anaweza ka-act.
Mhm. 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 Mhm.
So wakanijaribu mara ya kwanza kama bibi ya Mwala. Yes, Mwala.
Ulikuwa bibi ya? Huyu mwala moja?
Yes, Mwala.
Ehe.
Yes, nika-act kama bibi yake.
Ehe. Ehe.
Ilikuwa poa, ilikuwa poa.
Yes.
Sababu unajua being born and bred in Nairobi, accent kuingia inakuwaga rahisi, na plus nilikuwa na ile nini nakwambiaje, Mungu amenibariki kwa hiyo nini acting.
Mhm. Mhm.
Yes, so nikatoa accent ya Kikamba, ilikuwa tu sawa kabisa.
Unaweza ikumbuka?
No way. Ay, ya Kikisii imeniingia sana.
Eh.
Eh, lakini naongeaga Kikamba.
Lakini so ulianza,
I know how to speak Kikamba.
ulijulia wapi kuongea Kikamba?
Imagine nilijikuta najua hizo nini.
Mhm.
Hata Kikisii naongeaga, imagine.
Mhm.
Yes.
Na ili uanze kuigiza hii character ya Kikisii ili kuwe na jina la Nyasuguta ilikujaje?
Sasa hapo vile nilifanya nini character ya kwa bibi ya Mwala, then Mugaka alikuwa anatafutiwa bibi.
Mhm.
Sasa kila mtu alikuwa amekuja akajaribu auditions nini nini. Then nikasema, then I think Mugaka ndio alini notice, akaniambia hebu kuja ujaribu hii part. Tukafanya hiyo part, ilikuwa kama rehearsal. Tukaifanya. Hiyo ndio ilienda on air. Hiyo ndio ilikuwa approved. Ilikuwa tunafanya rehearsal, but sasa kamera zilikuwa on.
Mhm.
Sasa vile tulifanya wakaipenda, producer akaipenda.
Mm. Mm.
Akasema hiyo na hiyo, hiyo ndio itaremain.
So
Nyasuguta wewe sasa tutakuita Nyasuguta, wewe ndio bibi ya Mugaka kuanzia saa hizi.
haya.
So they had to work on my nini, on my accent. Lazima ningetoa vile inatakiwa, lazima nijue words za Kikisii.
Ehe.
Hiyo kitu Mugaka ameplay a very big role in that.
So mwana alinyang'anywa bibi hivyo akapelekwa Mugaka.
Alinyang'anywa tu hivyo. Mugaka akachukua tu roho safi.
Oh my goodness.
Yes.
Na the challenges zimekuwa kama gani wakati ulikuwa unaigiza kama bibi ya Mugaka ama ukuwa kama msanii?
Okay, first watu walikuwa naamini, hata saizi watu wengi wanaamini Mugaka ni bwana yangu.
Mhm.
Yeah, watu wengi sana. I remember there's a time tulikuwa tumeenda church, ilikuwa noko area za Bungoma.
Mhm. Mhm.
Tuko na Mugaka.
Mm.
Sasa Mugaka si tumeenda pasta, tumekaa hivi nini nini, kafika wakati wa kwenda kulala.
Mhm.
Tushaambiwa vile tunafaa kufanya nini nini. Kafika mpaka sasa si tukaenda kulala.
Mhm.
Tukaenda tukaonyeshwa room, tukaambiwa ndio hii room yenu. Okay fine, ndio hii room. Mugaka anauliza, tukaingia tunakuta ni bed moja.
Yeah.
Tukaangalia na Mugaka like, ai, nikauliza pastor, Mugaka kuuliza pastor, hii ni ya Nyasuguta sawa, na yangu iko wapi?
Kuact. Eh.
Pastor akamwambia hapana, hata kama mmekosana lazima mkae kama bibi na bwana.
Guy.
Unajua maandiko imeandika.
Eh. Ate.
Do you know tulichukua wana wako convince huo pastor, mimi si bibi ya Mugaka ukweli. Alitupiga lecture nyumba, mimi kama pastor nawaambia hivi, kaeni chini muongee.
Ehe.
Unajua sawa, mimi hata mkinidanganya mimi, unajua mtatoka huko nje na kila mtu anajua ukweli.
Mhm.
Yaani tulitake 1 hour kuconvince huo pastor hakuna kitu yoyote. Mugaka ni acting partner wangu peke yake.
What?
Yes.
Finally alikubali.
Finally alikubali, but alikubali shingo pande.
Mm.
Mpaka saizi even after the years after alikuja sasa, kabla I accept ni ukweli eti hakuna anything, alikuwa anatupigia simu anauliza, na mzee anaendeleaje?
Mhm. Mm. Mhm.
Unajua naona ni kama jokes, nacheka tu.
Ehe.
Naambia tu mzee ako sawa.
Ehe.
Yaani hiyo kitu ilimtake pasa time kabla I digest. Yaani inakuwa ngumu.
Mhm.
Unajua mpaka saizi kuna watu hapo nje uwezi waambie eti Mugaka si bwana yako. Mahali penye naonekana hivi Nyasuguta ametokea, naulizwa Mugaka ako wapi?
Mhm.
Mahali Mugaka anatokea hivi lazima aulizwe Nyasuguta ako wapi.
Mhm.
Kumaanisha Mungu alisema Nyasuguta na Mugaka ni kitu moja kwa TV.
Kwa TV. Lakini kwa maisha kila mtu ajikarisha.
Kwa maisha kila mtu ako kivyake.
Ehe. By the umefanya vizuri sana, umeclarify hivyo kwa wasikilizaji na pia wenye wanatazama pale hivyo live kwa Facebook eh.
Yes.
Watu wasifikirie oh, wanakuanga tu ni bwana yako.
Ya bwana yangu.
Na how do you feel ukipatana na mafans wanakuuliza mambo ya Mugaka?
Nishazoea.
Unaambianga tu ako sawa?
Nishawazoea. Yes. Alafu plus mimi nakuwaga mtu mhumble, sinaga story mob. So ukiniuliza tu I just laugh.
Nakwambia usijali, Mugaka yuko. Yes. Hata wengine, hata by the way, they even force me kupiga Mugaka simu. Yes.
For how long umekuwa kwa industry?
My God. For a very long time. Very long time. If I became a legend at 22, you can imagine.
And now you are 23.
And now I'm 21. Mwanamke azeekagi.
Aje.
Ukitaka ukosane na mwanamke muulize mambo ya age.
Uko na miaka ngapi?
Ah! Actually I'm 16. Ah, nimekumbuka niko 60.
Uko 60.
By the way, unajua watu uniona, by the way, vile umesema hapa. Watu uniona wanaanza kusema nilianza kukuona nikiwa mtoto. So ile part yenye si understanding ni walianza kuona Vitimbi wakiwa watoto ama walianza kuniona mimi personally.
Hiyo ni joke.
By the way, ni ukweli. Most people, wewe ni rafiki yangu unajuaga tukitoka nje. Unakuta mtu ni mzee kuniliko. By far. Mtu kama Will Brothers siku moja aliniambia ati alianza kuniona nikiwa mtoto. Wewe, funga hiyo mdomo yako wewe.
Ati alikwambia alianza kuona kuwa
Alianza kuniona. Cheka mno. Kwambia wewe.
na wewe ndio ulikuwa mtane.
Na ukiangalia age yangu, Will ni mzee kuniliko. Lakini alianza kuniona kama mtoto. Nikwambia kuna difference ya kuanza kuona mtu akiwa mtoto na kuanza kuangalia TV akiwa mtoto. Imagine hizo siku za kitambo, siku za Tausi, TV zilikuwa black and white.
Yeah, time ya Tausi.
Yes. So unakumbuka Vitimbi, hata wakati wa Vitimbi TV, we mko na TV nyinyi ndio mlikuwa na pesa kwa estate. Yes, kwanza hiyo ni kale ka Great Wall. Kale kenye kalikuwa kanasho hivi kanatokea ka dot katikati.
Kuna watu wajui kulikuwa na TV za black and white.
Ah. Hawajui?
Irika ya saizi haijui?
Yeah, saizi haijui by the way, haijui.
Haijui kulikuwa na TV za black and white.
Yes.
Sasa wewe ulikuwa wa black na white.
Alafu ikakuja, alafu ikarudi ikakuja unaona ile nini ilikuwa colored. Kale ka plastic, kapepa, kalikuwa kanekelewa juu.
Ilikuja kapepa. Una ka stick side na salt tip.
Na side, yes.
Ehe.
Alafu TV inakuwa colored.
Na iko colored kabisa. So because green si green kabisa, bado imefade. It's a nice recap.
Yes.
Umetoka wapi eh?
Oh.